Rashid Nasor Mohamed maarufu Manyimbo, ni mfanya biashara pa Chake Chake na muda wa miaka 20 sasa. Kutokana na hali za biashara zetu, alhamdulillah tunakwenda uzuri, lakini tuna ombi letu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais ambaye tunampenda sana. Ombi letu kubwa ni swala zima la bodi ya ZRA Pemba, kwamba wafanya biashara hatuna amani, hatuna hali zetu ni ngumu kwa kweli, kodi ni kubwa sana, na hatukatai Mheshimiwa Rais kutoa kodi, kwa sababu dunia nzima bila wafanyabiashara nchi itayumba, bila wafanyabiashara kulipa kodi kwa kweli nchi haiwezi kwenda. Na hatukatai kulipa kodi, tuko tayari kulipa kodi. Mimi nina miaka 20 Chake Chake hii, wilaya hii ya Chake Chake, nalipa kodi bila tatizo. Lakini kutokana na kipindi hichi tangu iundwe bodi ya ZRA hususan Pemba, wafanyabiashara hatuna amani. Kodi ni kubwa, kodi ni kubwa na biashara hazilipi. Siku hadi siku maduka yanakufa. Ukiangalia mchele huo mama yangu, faida yake ni shilingi 1000. Leo unapokwenda pale, mimi juzi nilikwenda naambua nilipe 250,000. 250,000 ni kwamba 250,000 kwa mwaka ni milioni 3. Mbali mlango, mbali mfanyakazi, sijasomesha watoto, sijakula, sijaharibikiwa na biashara. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu hii adhimu, na namuomba Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, Kamishna Mkuu wa ZRA Zanzibar, na namuomba Mkurugenzi wa ZRA Pemba atuangalie kwa hali ya huruma, kwa hali ya umakini kabisa, kwamba kodi ni kubwa, na tunapokwenda kule ZRA kwa ajili ya kwenda kulipa kodi, mtu wale wafanyakazi wao wanakuambia ukitaka utalipa hichi, hutaki utalipa. Sasa sisi tumekuwa ndani ya nchi yetu kama vile hatuna hali ya usalama katika biashara zetu. Na kuomba Mheshimiwa Rais sana sana utuangalie kwa jicho la huruma. Hali ni ngumu, maduka yanakufa, na katika dunia hususan wewe Mheshimiwa Rais wetu umesema kuwaboresha wafanyabiashara ili wawe wafanyabiashara wa kisasa, lakini hasa Pemba kila siku maduka yanakufa, watu wanafunga maduka kwa sababu ya kodi kubwa kutoka ZRA.
Hali zetu ni ngumu hasa kwa biashara. Kwa mfano, tuambiwa Pemba walipa kodi wananchi tunavyoambiwa, lakini mwananchi hana uwezo kulipa kodi hizo. Kwa mfano, nanua mchele hapa unauziwa 113,000 tuseme, mkitoa na risiti hapo, kwa sababu risiti ni 300,000. Tufahamiana? Sasa kwa maana sasa hapo inakuwa ukitoa risiti wananchi wa Pemba atakuwa hana manufaa. Kwa maana hiyo tunazungumza kodi Pemba ni kubwa na kandamizi kwa kweli. Tunataka kila mmoja hapa, kwa sababu risiti hizi hatuziwezi kutoa risiti. Kwa sababu risiti hii kutoa hii, sawa, unakata poro karibuni shilingi 1000 2000 poro inakatwa. Hasa kwa mfano, uchukua mchele mfano kununua 113,000, ukitoa risiti ya halali ni shilingi ngapi? 3,000 ngapi hiyo? 116,000. Hujampa mchukuzi, hujampa mwenye gari. Kwa maana hapa mchele vitu 120,000 iko tando kwa risiti. Au ukapeleka risiti mtoa 100,000, maana yake tu 300,000. Risiti iangalie.
Kwa mfano duka lako unalipa
Kwa mwezi mimi huwa nalipa 200,000, 300,000, 250,000 kingine mpaka 400,000 nishalipa, lakini kama uwezo huo sina tena, huyu duka tulifunga maana mpaka sio mshahara yetu. Mimi hapa mbele tusaidie biashara yangu ndio basi. Nimeshindwa. Hata nilipo kodi station nishinda kulipa kodi. Kwa hiyo kodi ni kubwa. Una mlango mwenye ataka milioni 5. Kuna wachukuzi wa kulipwa, wafanyakazi wa kulipwa. Kwa hiyo tumeshindwa kwa kweli. Swala hili angalia kwa makini kabisa. Tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa. Kodi ni kubwa.
Na hoja ya huyu ambaye kwamba anasema yeye anauza jumla, lakini anasema kwamba akija na ripoti yake hapa ya mwezi kama katakiwa alipe milioni 80, 80,000, lakini anaambiwa lipa kiasi fulani, lipa 200,000 au lipa 250,000. Kimsingi sisi tunaangalia, tunakwenda duka, huyu anauza jumla na sukari paketi 200, ana mchele paketi 500, ana unga wa ngano paketi 100, mbali bidhaa nyingine, mafuta ya kula nini, alafu atakwambia kwamba yeye mauzo yake ni ya shilingi milioni 2 mfano, na anastahiki pengine kulipa kodi ya shilingi 80,000. Kwa hiyo na sisi tunaangalia huyu kaingiza mzigo huu, sisi tuna taarifa zetu kutoka kila pahala bandarini, hao wanapitisha bandarini bidhaa zao. Bandarini tunaweka rekodi, tunaweka rekodi za bidhaa zote ambazo kwamba zinaingia na tunamjua nani bidhaa hizi mwenyewe ni nani. Sasa kwa sababu hiyo ni kusema kwamba tunaangalia ukweli anaotueleza huyu. Kwa hiyo kama katudanganya, ukifika katika hali yake unajua kwamba huyu kaingiza mzigo karibu milioni 200, lakini anakwambia mauzo yake ni shilingi anastahili kulipa shilingi 80,000. Kwa hiyo tunaangalia ukweli, maana ukidanganya unajulikana kama hapa kadanganya. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo kwamba inatupelekea, kwa sababu kwanza kutoa risiti maana yake ni kwamba hatoi risiti huyo, kwa sababu hatoi risiti. Kwa hiyo wewe umeuza risiti mbili tu mwezi mzima, kwenye mfumo unaonekana una risiti mbili tu, lakini unachokiingiza kwenye duka lako unaingiza bidhaa karibu za milioni 20. Sasa maana yake ni kwamba unadanganya. Baada ya wiki mbili unaleta nyingine za milioni 20. Hii ni kusema kwamba unatudanganya sisi. Hatuwezi kushika vitu kama hivyo, ni lazima tuangalie ukweli halisi ukoje. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatoi risiti, na sisi hatuwezi kurely kwa kutoa risiti moja, risiti mbili tukasema ndio bezi yetu ya kutoza kodi. Hiyo ndio sababu kubwa baadhi ya wafanyabiashara wanafikiri kwamba sisi madhali tumeshapewa risiti, ni mashine hii, kwa hiyo tutoe risiti tunapotaka sisi wenyewe tutoe, ili kuepesha kodi ya serikali, tulipe kile ambacho kwamba tunahisi kinafaa kwa sisi wenyewe kulipa.